Jana nilimnyapia nyapia Kontawa kuhusu ukaribu wake na mwanadada Pisikali Feza Kessy. Mapicha picha yao yamevuka urafiki wa kawaida mpaka wambea wakanyoosha mikono juu na kusema hawa wana kitu. Feza Kessy na Kontawa wana kitu. Kontawa exclusively akatusikilizisha ngoma mpya ambayo amemuimba Feza Kessy mwanzo mwisho.
Mdomo koma, mdomo nyamaza. Nakumbuka mara kwanza nakuona nilikuona kwenye Big Blast. Lumia sana kusikia una bwana, ili sione wivu ikabidi nifumbe macho, nikauma na maji kwa mashoga zako, wakana benki taka fedha nikahasu, but now oh. Nikiona rafiki bali oh.
Weyo!
Yupenda miliki fedha kati yangu na serikali hapo.
Alo, kivumbi leo. Kwani Feza Kessy mwenyewe anasemaje? Alo Feza?
Gym, hello.
Hello.
Hi Sudi.
Hello, mambo?
Salama, niko gym lakini.
Ah, uko gym, uko na Kontawa?
Sudi, ukuta umeanza kunirekodi. Unanipigia kama ndugu yangu au unanipigia redioni ili nijue nikate simu?
Nakupigia kama ndugu yako.
Ah, baadaye nikisikia umenirekodi sitapokea tena simu yako. Haya, tuendelee ndugu yangu.
Nimebadilisha na kupigia kama mbea wa kimataifa. Kiukweli, kwa niaba ya wambea wanasema kwamba wameipenda kapo yenu wewe na Kontawa. Wewe na Kontawa? Watu kama wameipenda hivi, yani kama iendelee miaka 800.
Nani ndo ameamua kwamba ni kapo? Ni wewe au watu?
Kwa hiyo unataka kusema sio kapo?
Sijaongea, nimeuliza swali.
Watu
Watu ndo wamesema ni kapo, sio?
ndio.
Wape watu kitu roho inapenda, au sio?
Manake hii kama sio kapo, mbona imekuwa too much vile zero distance?
Unatakiwa uulize hao watu waliosema ni kapo. Yaani turudi kwa watu. Maana watu ndo wanatupelekesha, si ndio?
Sio kupelekesha. Yaani wambea wanasema kwamba kutokana na matukio yenu nyeti nyeti. So wamesoma Cuba, wanaelewa.
Kuna nyimbo fulani hivi ya nani? Kuna nyimbo ya Normani na Chris Brown. Unaomba unisaidie kuipeleka nje. Alafu kuna nyimbo ule Chloe Bailey na Chris Brown, naomba uipeleke nje. Sijui ni kwa nini msanii kama mimi nikionekana tu na mwanamume ni bwana wangu. Why? Ni kwa nini?
Lakini mbona ule ukaribu wenu umepitiliza?
Umeona hizo video mbili nimekwambia Sudi, hebu nenda kaangalie. Mimi sijawahi kusikia watu wanasema Chris Brown na yule msichana wako pamoja na wanafanya mambo mazito kuliko mimi mambo niliyofanya kwenye video.
Ha.
Ni kwa nini Tanzania? Okay, let's say hata wakienda red carpet unakuta mtu anaenda na msanii mwenzake. Kwa nini Tanzania ukienda red carpet na msanii mwenzako automatic bwana wako? Why? Kwa maana hiyo mimi siwezi kuwa na rafiki wa kiume au inakuwaje? Sijaelewa.
Sasa mgeni ndo umeingia naye mpaka chumbani.
Chumbani ipi hiyo?
Mnaosha magari pamoja, mko parking, huoni kama ni tofauti hiyo? Ingekuwa red carpet sawa.
Basi mimi nadhani nimelelewa tofauti kwa sababu nikiwa na mgeni akija nyumbani akinikuta kama nilikuwa busy naosha gari akiamua kunisaidia sioni kama kuna tatizo.
Na umemvalia kikoi.
Kwani mimi ndo ninavyochiliki nyumbani ni kwamba tu alinikuta nyumbani, alafu alikuwa na washikaji zake, kuna mtu akaamua kuchukua video, tukaona it's a nice video.
Ah.
Watu wamechill nyumbani.
Kweli eh?
Ndio.
Ukamrowesha na maji na yeye akakurowesha na maji.
Tatizo pale sio nguo, tatizo ni kuloa. Nimeloa.
Angalia sasa ulichokuwa umekivaa ndani ya kikoi sasa.
Sudi, nyumbani kwangu ndo nilikuwa comfortable. Mimi ndo maana nilikuwa namgombea asiniloanisha. Aliponiloanisha tunaona video ikakatika. Ndo ikaisha tena mambo ya kuosha gari ikaisha.
Ah.
Sema wabongo mnapenda kapu. Yaani kitu hata kama sio kapo mnahamasisha watu hiyo kapu. Au ndo nifanye kweli sasa? Wewe Sudi, wewe umenipenda mimi na Tawa. Wewe una comment gani?
Mimi nimependa hii kapo yenu hii, maana umemkaribisha hadi chumbani mgeni.
Chumba kipi nimemkaribisha baba yangu? Wewe unapajua chumbani kwangu?
Nimeona kuna video moja wewe umelala kitandani, yeye amekaa kwa pembeni.
Hapana, ile ni kochi Sudi, hebu fanya investigation vizuri, unaniangusha.
Na unapata usingizi mbele ya mgeni kweli?
Nilikuwa naumwa, alikuwa ameniletea chakula, nilikuwa na malaria mbaya sana, so nilikuwa naumwa.
Basi mgeni anakupa amani sana mpaka una uwezo wa kupumzika. Pole.
Mshikaji wangu yani amenisaidia mpaka nimepona sasa hivi ndo narudi gym.
Oh.
Ah, okay. Kontawa mtu mzuri sana eh?
Ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana talent sana, ni mtu ambaye anaheshimu wanawake, ni mtu ambaye sio wa kiki. Yaani ni kijana fulani ambaye ni kama chaliara fulani. Kwa hiyo nimemuelewa kwa sababu hana kulambalamba midomo, unaona? Ali machips mayai. Yaani he's a man, he's a real man. I hope ataendelea kuwa hivyo. Kwanza Kontawa nikim snap na filter, yani hataki kusikia hiyo mambo. Umeona eh?
Ah.
Kwa hiyo ni vitu hataki hata hizo mambo za filter. Sasa wanaume wengine unakuta ni filter zimejaa huko kwenye Snapchat. Mambo gani sasa? Sasa mimi na yeye nani pi?
Da, bwana, hizi sifa ulizozitaja kuhusu Kontawa, mimi na Cyril hatuna kabisa hizi sifa hizi.
Wewe na nani?
Mimi na Cyril Kamikaze, si unajua tunapenda sana mafilter.
Nikwambie ukweli au nikupe exclusive?
Niambie ukweli.
Sina ukweli. Sina Mungu wangu. Cyril hajawahi kutokuwepo kwenye maisha yangu. Huo ndio ukweli.
Ah?
Yes.
Ukimaanisha?
Nikimaanisha Cyril ndo mwanamume pekee ambao nilienda kwenye radio nikatangaza kwamba nilikuwa interested. Nadhani unakumbuka. Hakuna siku nimekuja online au kwenye interview nikamwongelea mwanamume yoyote. Nadhani kama nimekosea unaweza ukanikumbusha, lakini Kamikaze has always been the one. Na huo ndio ukweli. Namsubiria amalize anachokifanya.
Serikali kuu ya umbea.